Kwa upendo wa dhati kutoka kwangu kuja kwako, baada ya kwamba tumemsikiliza mwanamuziki Eda, moja kwa moja nataka nikupeleke kwake Dr. Elie kwa ajili ya mimi na yeye kupitia Chomoza Clouds TV kuzungumza pamoja nawe muda huu. Kama kawaida, Jumapili ya leo Dr. Elie yuko tayari kwa ajili ya yale ambayo yako mbele yetu na yanayofurahisha katika nafsi zetu kila inapoitwa leo. Karibu Doctor.
Asante sana brother.
How are you?
I'm good. How about you?
Very fine. Vipi kuhusiana na wiki yako?
Wiki imekwenda salama, tunamshukuru Mungu.
Okay. Karibu sana.
Asante sana brother.
Karibu sana.
Asante ndugu mtazamaji, tukusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu. Ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia tuwe pamoja na tuendelee kujifunza. Leo tunaendelea na somo letu kuhusu ukweli wa maisha, na last time, I mean a couple of weeks ago, couple of sessions ambazo zimepita, tumeshaanza kuongelea kuhusu wajibu wa mwanaume na mwanamke kwa pamoja bila upendeleo. Unajua zamani ilikuwa inajulikana mwanamke ndiye anatakiwa apike, hadi leo kwamba ni kazi ya mwanamke. Kufua nguo ni kazi ya mwanamke, na kupika nani, kufagia, kupiga deki ni kazi ya mwanamke.
Ni kazi ya mwanamke.
Nani aliweka hiyo principle?
Kuangalia watoto.
Kuangalia watoto ni kazi ya mwanamke. Nani aliweka hiyo principle? Ni makosa ya mitazamo, na ndio maana tunasahau kwamba mwanamke anamlea mtoto vyema akiwa tumboni, akishazaliwa mlezi bora ni baba. Yes, kwa sababu mtoto anakulia mikononi mwa baba, sio kwa mama. Ndugu mtazamaji, labda kujua mama ana affection, ina maana ana ukaribu sana na mtoto, lakini hawezi akamkuza mtoto, kwani hakuna mtoto anayekuwa kwa mama yake. Mtoto anakuwa kwa baba tu. Baba ndiye anayemuona mtoto kwamba sasa hivi inabidi ukue, unaendelea na utoto sana. Lakini mama mtoto wake, hata mimi hivi mamangu ananiona mtoto tu. Nilikuwa napanda ngazi pale niweke nifunge balbu, anakataa eti ile pale haitabeba uzito wako, mara mafundi waje, fundi aje ku replace bulb tu, na ngazi ya ndani tunayo. Manake mama yangu ananiona bado mwanangu atadona, anaona mwanaye yule. Na maana mwana mama, mtoto wako atakuwa karibu na baba yake. Kama mko pamoja na baba yake, uhakikishe nini wawili hamko pamoja, lakini yule mtoto ni nini wawili. Mtoto awe karibu na baba atakuwa. Na mama ambaye ni mtetezi. Kuna wakina mama kila kitu baba anachokifanya hakifai, na baba anapoweka watoto wa mkao wa kukua, mama nakataa.
Nakataa.
Nini wakina mama ambao mna tabia namna hiyo, kuona kwamba mume wako labda hapendi watoto. Kumpenda mtu ni kumkusudia mema. Hatua ya kwanza, mtu akishazaliwa inabidi akue, akomae. Sasa baba pekee anaweza akaruhusu hali hiyo, umwachie hiyo kazi, kwani hata Mungu anatupiga tunapokosea ili tukue, sio kwa kutuchukia. Pointi ya leo tutakaoongelea ni msalaba upande uliolala, mlalo. Yes, horizon. The principle of deep horizon stand. The principle of deep horizon stand ni wakati mwanaume kwa mwanamke tunaelewa mahusiano ni kushoto kulia, ndio principle of deep horizon stand. Kila mmoja a stand kwa mlalo, tuko pembezoni mwa mlalo. Ukisimama kando la bahari hapa, kule unakoona kama mlalo ule, kama anga inakutana na bahari, ukienda utafika.
Bahari.
Wanandoa wengi, wana mahusiano wengi wamefeli katika the principle of deep horizon stand, yani mkao wa mlalo. Watu wengi tunafeli hapo. Ndugu mtazamaji, mke wako, mme wako, rafiki yako, jirani unayeishi naye yuko na wewe kwa usawa wa mlalo wa bahari. Mtu yeyote unayemuona karibu na wewe ni mwili wake. Wewe umesimama kando ya bahari, unaona pale kama anga inakutana na maji, ukifuata utafika. Ukifuatilia sana mtu utamfikia kamwe. Kwa hiyo wewe maintain distance yako. Kumjua mtu kuzuri, ila kuishi na mtu ni kumwelewa. Biblia imesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, sio kwa kutojua, bali kukosa maarifa. Ina maana watu ambao wamekosa maarifa, asilimia kubwa wanajua, Wanajua vitu vingi, lakini kuwa na maarifa, mwenye maarifa ni yule ambaye amejaa ufanisi, sio ambaye ana taarifa tu, lakini anajua ufanisi wake.
Hawana ufanisi wa hizo taarifa zenyewe.
Yes, kama tulivyokaa hapa tunajua kabisa hizi microphone zinaongea, ndizo zinazosababisha wireless, lakini inafika kwenye mixer. Aliyekaa kwenye mixer Joseph ana control sound, ana control muonekano wetu, lakini sisi tunajua hiyo ni mixer inafanya kazi gani, lakini tunavyo kuitumia hatuwezi.
Tumia
Ili uitumie inabidi uielewe, sio kuijua tu. Unaweza ukajua.
Sisi tunajua ni mixer, lakini kuelewa sasa kwamba hapa ni volume up down ni okay.
Yes. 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 Ndio maana kuna principle ya philosophy. Unachokijua ni faida kwako, unachokijua, lakini unachokielewa utafundisha. Ndio maana ni marufuku kizazi cha kwetu tu ndio mtu yeyote anaruhusiwa kuongea kwenye umati wa watu. Zamani waliokuwa wanaruhusiwa kuongoza, hata mtu uwe rais, uwe mfalme, uwe nani, inabidi uzungukwe na wanafalsafa wanaojua masuala ya kijamii, viongozi wa kiroho, watu ambao wana hekima ya kutosha, ndio walikuwa wanakaa wanamzunguka wakina Ahitofel, wanakaa karibu na Daudi, wakina Samuel, wanakuwa pale wanamuongoza Sauli, wanamuongoza Daudi kwa mawaidha. Lakini sasa hivi ni ujanja. Unaona kitu yeyote ana mawaidha, anakopi huko, anasikia mtu anasema na yeye anakuja na ana apply kama ya kwake.
Yeyote anaweza kutoa mawaidha.
So hatuendi vizuri. Kuelewa ni muhimu, uelewa ndio unaleta ufanisi. Ndugu mtazamaji, unayeishi naye mko mbali mno, hata yule unayelala naye kitanda kimoja, njia pekee ya kutengeneza ukaribu ni shukrani, kumshukuru Mungu kuwa na huyo mtu angalau mwili wake uko pale. Wangapi leo hii umeshawahi kumshukuru? Ulichukua fursa kumwambia mume wako, mume wangu asante kunioa, mke wangu asante kunikubali nikuoe, asante kwa kuwa na mimi tuwe wote. Ndugu, si kitu cha kawaida kuwa na mtu unaelala naye kitanda kimoja, uko naye kwa muda, lakini kwa ridhaa, kwa nia, anaweza kawa na kasoro zake, lakini uko naye pale. Ushauri mkubwa kwa wale ambao wangelipenda kudumu katika mahusiano, usitaki kumjua mtu sana. Kujua kunatengeneza, kuna lenga historia. Kupata picha kuna lenga ujuzi kwa picha kwa historia.
Kujua. Okay.
Kila mmoja ana historia yake. Kuna watu wanaanza mahusiano, mwanamume anaanza kumuuliza mwanamke, umeshatembea na wanaume wangapi? Wewe anataka kujua historia yako iko vipi, unaishi vipi, yani ulikuwa na wewe sasa familia yenu, historia yako, mwanaume wa kwanza ule uliozaa naye mlikuwa mnaishi vipi?
Huyu hapa anatafuta kujua huyu sasa.
Mkikaa mnaongelea historia ya mapito ya mtu. Historia inasaidia na inaua. Lengo kuu la historia ni kukuwezesha kuelewa. Lengo kuu la historia ni kutuwezesha kuelewa. Ukiwa unatumia historia kujua tu, utatumia uliopata mkononi vibaya. Kumbuka leo tunaongelea the principle of deep horizon stand. The principle of deep horizon stand ni wakati mtu kila mmoja anakaa kwa mkawe wa kuelewa kwamba huyu yuko mbali na inabidi awe mbali, siwezi kumjua kikamilifu. Mke wako jana alitongozwa, you don't know and you better off not knowing. Mume wako jana alimtongoza msichana fulani and hujui, and you better off not knowing.
Kwa hiyo kwa kadri ambavyo haujui unakuwa na usalama zaidi kuliko kutaka kumchimba chimba umjue jue.
Na usalama, yeah. Yani ukichimba mtu utakuwa disappointed. Mtu yeyote, hata yule anayesimama mbele yako anasema Bwana ndiye Mungu, sisi wataka anasema Bwana asifiwe sana, anakuambia salamu alaikum.
Usimsogelee.
Hiyo ni standard ya salamu ya kistaarabu. Lakini kila mmoja wetu, mimi mwenyewe Sam Sasali, tusiwe wanafiki, tuwe wa kweli.
Kabisa.
Mtu akinichimba kikweli kweli atasema huyu jamaa kumbe.
Achimba
Sasa tunasahau kwamba Watu wako leo na sasa, historia yetu ni background kama darasani. Kuna kila mmoja wetu ulijinyea kwenye nguo, unakumbuka hilo, lakini hutaki hata kukumbuka.
Ndio.
Ulijikojolea.
Kojolea.
Si kila mmoja wetu ulipitia stage hiyo.
Kabisa.
Sasa kuna watu kwa sababu ya immaturity, akiwa na mtu akipata historia tu kwamba alikuwa anakojoa kitandani, ai, wewe ulikuwa unakojoa kitandani, anaichukulia kana kwamba ni leo.
Na sasa.
Kama yule alikuwa kahaba, mke wako alikuwa kahaba, alikuwa malaya, mume wako alikuwa mlevi, alikuwa jambazi. Kuna majambazi wakubwa kama wakina Paulo. He used to persecute the church. Ameua watu, amenyanyasa watu, amewaudhi, lakini ndiye mtume aliyekuja kutuokoa sisi wapagani, Paulo. Hata siku ya kwanza Paulo aliingia kanisani, waumini hawakutaka hata kumsogelea wala kumsikiliza. Walijua kabisa huyu amekuja kutuua. Wengine hawakuattend hiyo session. You see that?
Ya Paulo.
Wanamuona kwa picha ya kale. Musa alikuwa anaogopa kurudi Misri, sio kwa sababu hakuwa na imani na Mungu. Alikuwa anaogopa kwa sababu alikuwa murderer. Alikuwa aliua.
Muuaji.
Sasa naona kwamba Mungu anamtafutia kesi. Yeye mwenyewe Musa alikuwa anajichukulia kwa past yake. Watu wengi tunafikiri maisha ya mtu ni mapito yake. Mtu unayeishi naye alianza kuwepo kabla hajaingia tumboni mwa mama. Akaanza kuishi baada ya kuingia tumboni mwa mama. Hakuna aliye muwitness ndani. Hata ultrasound inaweza ka breakthrough, ina penetrate, inaonyesha mtoto anapumua, anaishi, lakini historia yake haswa wakati alianza kuumbwa kama nuru, hakuna aliyeona. Mwenyezi Mungu tu. Kama tulivyo hapa Sehemu Sasali, ninachojua kuhusu wewe inanitosha. Kukujua zaidi ni kosa. Hata mtu anayepost kwenye mtandao wa jamii anaonyesha historia yake, anaongea, kuna pointi ambazo hasemi.
Ambayo anajua yeye mwenyewe anajua sasa hizi nikizisema hapa nimepoteza watu.
Kuna pointi ambazo hazisemi. Na kuna mwingine anasema pointi zenyewe, lakini hatasema pointi zote. Anasema pointi yenyewe kwa juu, kwa sababu most of the time we don't mean what we say and we don't say what we mean. Watu wengi tunaongea vitu ambavyo hatuvimaanishi na hatuvimaanishi tunavyoviongelea.
Tumaanishi.
Sasa ili uishi na mtu inabidi uelewe asichokiongelea. Usizingatie anachokisema, angalia gesture kwa mfano. Mtu anasema mimi nitakuwa na wewe tu. Mimi hata iweje nitakuwa na wewe tu. Kichwa kinakataa, lakini mdomo
Mwambia nitakuwa na wewe.
mdomo anasema nitakuwa mimi hata vipi nitakuwa na wewe tu. Kichwa anasema hapana, I don't mean that. You see that? So katika maisha mlalo ule ni muhimu kwa sababu partner ni kushoto kulia. Mke wako, mme wako, mko mbali, tunzeni umbali huo. Unachojua kuhusu yeye inatosha. Ripoti unaopokea kwa watu wengine ni mtazamo wa kwao. Anayekuja kukuambia mke wako amefumaniwa, mume wako amefumaniwa, tumemuona picha hizi hapa, ndio adui wako zaidi hata ya shetani. Ndugu wengi tungekuwa tunaelewa, lawama nyingi zingepungua. Tungeelewa kwamba mke wangu ametoka nje kwa sababu yangu, mume wangu ametoka nje kwa sababu yangu.
Kosa la kwangu kwa sababu yangu
Kwa sababu ili uanze kuishi na mtu ameselect wewe miongoni mwa mamilioni, mnaanza kuishi wote, anatokaje nje?
kabisa.
Nakupa mfano, wanawake wa nje ya ndoa wana tabia ambazo wa ndani hawana. Mwanaume akifika anaonekana anamtetemekea, lakini wa ndani ukifika hata kuangalia hakuna. Karibu mwanamke ametoka, baba yuko nyumbani, mke wako ametoka, anaingia, wewe ulikuwa kwenye TV umekaa pale pale tu.
Wala kama hujanotice kama kuna mtu ameingia.
Yani hakuna hata kama mtu ameingia. Mmeshindaje? Salama. Mke anaingia, unafikiri huyu mke ameshapitwa na wakati, nimeshampata. Kumbe kwenye stendi ya basi watu ni wengi, hata ndani ya basi watu ni wengi. You see that? Sasa huyo mwanamke akikutana na mwanaume ambaye yeye mwanamke anapoingia mwanaume anasimama, ni balaa kwamba hapo huyu ndio mume sasa.
Ni baraa.
Sasa mwanamke akivutiwa na yule, utamlaumu mke kwamba afai, ukiwa unajua tu bila kuelewa. Vitu vingi tunavisababisha sisi kwa mkao mbovu. Mkao mzuri ni kutunza umbali, kuelewa kwamba huyu hapa nakaa naye, lakini ni siri kuu, kiumbe kisichoeleweka kwa dunia nzima na kinastaajabisha wanasayansi wenye akili, ni mtu hajawahi kupata replacement. Vyombo vyote vinavyotengenezwa kama robot vinaendeshwa na mtu. Ina maana mtu, hata computer iliyotengenezwa mtu ndio ametengeneza.
Unatengenezwa.
Anatengeneza kwa usawa wa akili yake. Ina maana computer inamhitaji mtu kuiendesha.
Haijifanya yenyewe.
Haijifanyi yenyewe. Hakuna aliyemfikia mtu hadi leo. Mume wako, mke wako yuko mbali na wewe mno, usimchukulie poa. Muda ulio nao naye uone kabisa kama mlalo wa bahari. Hiyo tunaoongelea hapa, the principle of deep horizon stand, ni mkao wa kutizama umbali kwamba huyu hapa simjui kivile, najua ninachojua tu, na usitake kumjua mtu kwa detail. Kuna watu wanafuatilia mke wake, anamfuatilia mume wake, anakwenda kwenye simu. Sio dhambi kutongozwa. Tuambizane kweli ndugu Samson.
Sio dhambi, sio dhambi.
Ndugu mtazamaji, kama una mistari utaleta, lakini hapo utakuwa umejipotosha. Si dhambi kutongozwa. Sijasema kutongoza, kutongozwa. Kama mume wako akitongozwa, mke wako akitongozwa, ni jaribio la kuonyesha kama wewe mkao wako kwake ukoje, sio mkao wake kwako. Kwa sababu watu wengi hatumsaliti Mungu si kwa sababu ya mkao wetu kwake, bali kwa sababu ya mkao wake kwetu.
Mkao wake kwetu.
Kwa sababu najiuliza, nikienda kwa waganga, nikienda kwa washirikina, nikienda kwa mambo ya giza hizi, mimi na Mungu uaminifu alio nayo kwangu huo, nakwenda wapi? Yaani ulivyo kwa mwenzako ndio usalama wake, sio alivyo kwako.
Kwa hiyo ukikuta ametongozwa kwenye simu, usianze kumpiga yeye kwanza, usianze kupanic.
Usimpaniki. Hata mtu akimwambia mke wako I love you, mtu akimwambia mume wako I love you, dhambi iko wapi?
Si yeye ndo anampenda.
Dhambi iko wapi? Inabidi aseme I hate you. You see that? Dhambi hakuna akimtongoza. Sasa wewe ukiwa unataka kujua, unasahau kwamba umbali upo, utaki kumwachia mwenzako uhuru wake wa kuishi, utaanza kucheki simu. Akitoka unafungua simu, unaangalia, unasoma, naongea na nani, unajipa pressure, unajiumiza bure, kwani vyombo vya hotelini havipelekwi nyumbani. Chakula cha sherehe hakishibishi, chakula cha nyumbani ndicho chakula. Mwanamama, mwanababa, mwanaume, mwanamke unaishi naye, mko mbali mno, na kuwa naye kama unavyomuona pale ni nia ya kipekee. Yeye anakuja kulala na wewe kitanda kimoja usiku ule, mshukuru Mungu kumuona pale kitandani, na chukua fursa kumwambia mwenzako, heri wewe unayetizama kipindi mwenzako hayupo, umwambie nashukuru kukubali kuwa na mimi kati ya wengi walioko dunia hii. Kwa kadri unavyoshukuru unatengeneza ukaribu. Kwa kadri unavyomshukuru Mungu unamsogeza karibu na wewe, ijapokuwa ni yuko mbali. Kama vile anga na ardhi ilivyopishana ndivyo alivyo mbali, lakini ukiwa na shukrani unamsogeza impact ya uwepo wake karibu. Hata mtu anayekupa zawadi ukimshukuru unamsababisha, unamruhusu akufanyie tena. Labda one a question something like that, ili nisiwe peke yangu.
Okay. Sawa. Mara nyingi sana kati ya vitu ambavyo vinatutesa ni woga. Sijui niseme ni, au utajua utawekaje. Kususpect. Kwa maana kwamba ukimuona mke wako, kuna mtu tu kama umesema pengine kwa simu, umeona kuna mtu alimtumia simu message I love you, au umekwenda ofisini kwao ukakuta kuna mtu anamuongelesha, anatabasamu, anacheka, anafurahi, lakini pengine mimi sijampa hiyo nafasi ya kutabasamu. Nitakupa tu mfano mwepesi sana. Juzi nilienda kwenye social media nikaandika, ninayo dawa, ninayo njia ya wanaume kugundua kama mke wako huwa anafungua simu yako ama na kuangalia meseji zako na picha zako, na ninayo mbinu ya kusababisha ugundue ilikuwa ni saa ngapi na aliangalia nini. Kama unahitaji njoo inbox. Doctor, message zilitiririka humu ndani. Kila mtu ananiambia kwamba anahitaji, kwa sababu ana suspect mke wake huwa anasoma message usiku. Wanalala vizuri lakini wanaamka na ugomvi. Na nilitoa kudrive kwenye mazungumzo kwa maana kwamba wanaume wengi na wanawake wengi walikuwa kwenye ndoa, ukiwakuta kwenye gari asubuhi wengi wamenuna, hawaongei. Yaani ila ukuta kuna mchepuko kwenye gari mule, anapiga story mwanaume, anaongelea mpaka vitu ambavyo vipo, majani yanaenda kasi sana, angalia miti ile pale. Kwa nini wengi tunakuwa na hii dhana ya kususpect kwa kudhani ni ubaya wa kwao na sio wa kwangu? Nisione kwamba I'm accountable and responsible, kama unaweza kusema kwamba inawezekana mimi sitimizi majukumu yangu vizuri, Inawezekana sijafanya kama yule jamaa anafanya. Maana nikimwona mwanaume mwingine anaongea na mke wangu mpaka anacheka, kazi ngumu nadhani kumchekesha mke wangu. Yaani katika kazi naweza kuwachekesha watoto kwenye TV, lakini kumchekesha waifu nyumbani, hilo ni jaribu moja ambalo nikilivuka nitamshukuru Mungu. Atacheka mara mbili kwa wiki, mara tatu, lakini ile anacheka mpaka anashika tumbo hivi. Wewe ukutana barabarani, sasa unachekesha, wewe unachekesha. Mke wangu anaangalia hivi, anachekeshaga wapi? Hawezi kuona kama anachekesha. Hivi kwa nini mimi nisijione ninao wajibu wa vile anavyovikosa? Sio kosa lake kuvitamani, ila ni mimi kuwajibika. Ili mimi na suspect kwamba ana tabia mbaya, ana wanaume wengine, ana nini, mbona anachelewa kurudi. Kama ni mwanamke akiona tu umesimama na mwanamke mwingine, umeanza hata mambo yako, ushaanza kusimama na malaya barabarani, pengine ni ndugu yako wala hajui, lakini kwa sababu una suspect always, hii kitu inatokea wapi?
Neno suspicion, kuwa suspicious ni neno, hata suspect ni neno sus na species. Yani species ni maneno mawili pale. Kifaransa wanasema soupçon. Ile su ndio saa. Sasa ni ya chini. Yani spices za chini. Za chini wapi? Ni deep inside you. Wewe unaye suspect mwenzako, suspicion zile ziko kwako. Ina maana mambo yaliyokuwa, yani spices za mfumo wako. Mwizi pekee anaamini kwamba mtu ataiba. Did you know that? Kwa mfano, mtoto mdogo akikukuta unafungua sahani, unachukua chakula kidogo unaonja, unachukua, ataona tu unaonja. Lakini hawezi kufikiri unaiba. Lakini mtoto ambaye ameisha kuwa, akikuta unafungua hivi unafanya, mbona unaiba chakula? Anajuaje? Ni tafsiri iliyoko ndani ya subconscious yake. Watu wanao suspect wengine, wanawasuspect kwa usawa wa mkao wa tabia zao.
Rudia hapo kidogo.
Wanaowasuspect wenzao, wanaowakisia mambo wenzao, wamekaa katika mkao wa wale ya yale ambao wanakisia kwa wenzao, kwa sababu usichokijua hutakiona. Takupa mfano. Mwanangu alinionyesha gari, anasema magari haya yali mafuta. Kuna Raum, sijui Raum, sijui, siwezi kudanganya, sijui Raum ni nini. Hii hapa inaitwa Wish. Sasa hivi as we speak, ilikuwa last nani this week. Sasa hivi nikiwa na drive naona nasema hiyo Wish, hiyo Raum, sikuzijua kabisa. Sasa hivi nakuwa curious kujua kwa sababu nimekuwa na information. Kuna mambo mawili, kuna misingi ya tabia ya kwako na mazingira ya wanaokuzunguka, vinavyokuzunguka, wanaokuletea taarifa, unaoishi nao, wana affect judgment zako. Kuna njia mbili mtu anaweza akaishi. Unaweza ukawa intellectual ama judgmental. Unaweza ukaishi kiakili. Mwenye kuishi kwa akili ni yule ambaye moyo wake unaendesha fikra yake, na mwenye kuishi kwa judgment, anakuwa mwenye kutoa lawama ni yule ambaye akili yake inaendesha judgment yake.
Inaondosha
You see that? So now ukiwa unamsuspect mume wako kutoka nje ya ndoa, kama wewe hujawahi toka nje ya ndoa, ina maana unaishi na watu ambao wanatoka, una taarifa kuhusu historia hizo. Ina maana kinachokutesa sio yeye, bali taarifa ulizo nazo.
taarifa
Usichokijua hakipo.
hakipo,
You see that? Sasa kwa nini nikubali kuteseka ili nijitetee nionekane niko perfect? Ndugu mtazamaji, usiwe serious sana na maisha. Hatutaondoka hapa tuko hai, tutaondoka tumekufa sisi sote hapa. Itafikia wakati wanakubeba na kuweka, wanakukamua kamua, wanakukanda, wanakulaza kwenye jeneza, uongei tena, wanakutupa popote pale. Ukiwa unapumua usifikiri wewe uko perfect, alafu inatakiwa uwe na perfection around you. That's what happened wakati mwanamke alimkataa mke, alimkataa mume kwa sababu aliona hayuko perfect. Ampata mwingine akamkuta na yeye hayuko perfect, akaenda kwingine akuta na yule hayuko perfect. Tatizo lipo kwa wewe mwenyewe unavyoona, kwa sababu kumpenda mtu ni kumkubali alivyo,
sio mazuri na mabaya yake.
mazuri na mabaya, kushoto kulia kwake. Chakula chote unachokifukia kitamu, kuna wakati harufu yake itakukera unapotoa, lakini ukikataa kutoa harufu hiyo, wewe utakufa.
Mtu yeyote ana mema na mabaya yake. Leo tuko dunia hii, shetani yupo, watu wanapambana, wanapoteza muda yao. I'm gonna tell you that ni kweli. Wanapoteza muda kupambana na shetani. Usiku mtu alali, shetani, shetani yupo kwa sababu Mungu amemwachia kuwepo. Did you know that? So kama Mungu amemwachia kuwepo, we better play by the rules. Yani umwendee kwa kanuni na yeye anakuja kwako kwa principles. Nenda naye kwa, usipambane naye kwa sababu mwenye kummaliza mamlaka yupo na unamwamini Mungu na amemwachia yule awepo, ana play role. Ndio maana hata katika Biblia inasema mumpinge shetani, msimfukuze, mumpinge kwa sababu atakuwepo tu. Ku make clear hiyo nani maneno aliyosema ndugu Samson Sali ni kwamba katika maisha, ndugu mtazamaji, unavyomsuspect mwenzako, unavyokisia mwenzako, kama hujaambiwa hilo tatizo liko kwako. Kwa sababu jiulize swali, mara nyingi tunakosea kwa sababu hatuna lengo la nia ya kujua mwisho kabla ya mwanzo. Kabla hujaanza safari inabidi ujue unaenda wapi. La sivyo unatenda kama kichaa na utafika. Ukimkuta mume wako ama mke wako anawasiliana kweli na huyo mtu, utafanya nini? Swali hilo watu wengi waulize. Kwani anayekasirika anaumia zaidi ya yule aliyemkasirikia. Ana cause damage nyingi kwake kuliko kwa yule. Na ukimwamini mtu ataaminika. Mungu ana play by that rule, hiyo principle. Ndugu mtazamaji, don't you ever get a limb about this. The principle of deep horizon stand. Mungu mwenyewe anasema kama vile anga ilivyo na ardhi, distance hiyo ndio mawazo yangu na ya kwenu. Ina maana Mungu anatuonyesha kwamba yeye yuko mbali, na hali hiyo inamfanya Mungu atuone kama yeye tu. Ndio maana sisi wenye dhambi, Samson Sali, mimi, wote tulikuwa kwenye dhambi. Tunaokoka, tunamfuata Mungu. Why? Kwa sababu Mungu bado ana imani kwetu. Mungu bado anatuona kama sura na mfano wake. Kwa sababu ya umbali ule. Hataki kudig deep, kwani anajua anatuona hapa hapa. Sio kwamba kesho, jana, Mungu anatuona hapa hapa. Ulivyojificha. I'm going to give you an example. Mtu akiwa anaoga anavua nguo alafu kuna mjusi, ana wasiwasi. Kumbe mjusi anaona. Are you getting that concept? Mjusi bafuni, kwenye bafu zetu mijusi wapo. Hata kwa wafalme, hata ikulu mijusi. Yaani unaingia bafuni kuoga, mjusi huyu hapa anakutizama kabisa. Utakuwa na wasiwasi naye, unaoga tu. Why? Kwa sababu unajua hata mwambia mtu. Lakini nguo ikifunguka tu paja nataka kuona hiki, unaniangalia vipi? Lakini mjusi alikuangalia. Sasa una wasiwasi na yule kwa sababu ataambia mtu mwingine. Mtu anaishi katika hali ya kutotaka watu kumjua. Hata wewe unayemfuatilia mwenzako unataka kumjua, na wewe hutaki amjue, jua asili yako. Tutafunga ukurasa kwa kusema kuishi vyema na mtu ni kumuelewa, sio kumjua. Hata mume wako alikuwa jambazi, mke wako alikuwa kahaba, amezaa watoto 7 kabla hamjaanza mahusiano na yeye. Ndugu, mkianza kuishi pamoja, ni neema kuwa na mtu karibu na wewe. Na usimhesabu mtu kwa historia yake, umhesabu mtu kwa leo yake, kwani wengi wamejifunza kwa mapito yao, wameisha kuwa na ukomavu, na ndiye anayestahili kuwa na wewe. Chukua fursa, umuombe, umshukuru mwenzako kwa kuwa na wewe, na acha kumfuatilia mwenzako. Utajua visivyojulikana, utaumwa. Wengine walianguka akapata stroke, hajawa sawa tena. Ujue kidogo nachojua, vya kale achana navyo, kwani usichokijua hakipo. Bwana Mungu awabariki. Mungu abariki Tanzania. Mungu abariki Clouds na Chomoza. Tuwapenda daima. Thank you. Thanks for your time.
Dokta ameuliza swali, ikitokea unayemfuatilia ukamkuta, ulikuwa unataka kumfumania mke wako ukamkuta sasa pale ndo yule pale anafanya vile, utafanya nini? Wengi tunalitazama jambo sasa bila kulitazama pengine baadaye itakavyokuwa. Usichokijua hakipo kabisa kwenye maisha yako. Kama mjusi anakutazama na una amani, amini watoto ni mijusi kwenye maisha yako, utakuwa na amani sana.